Ndugu watazamaji, kwa majina naitwa Geza. Leo nipo mtaa fulani hivi Madafu. Kuna changamoto nyingi zimetokea hapo jana, nikaona si vyema mimi na timu yangu tuweze kufika Madafu ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kilichotokea jana. Samani dada, mambo mzima?
Oh, mzima.
Samani kidogo tukuulize jamani.
Unaniuliza nini?
Jamani dada, si kidogo tu kibinadamu, unajua hapa ndo Madafu eh?
Shoga yangu na subiri kwanza mama. Makubwa. Mhm. Kwa hiyo umekuja huku juu kwa mama Dafu au wapi?
Yaani sisi wageni sasa, kuna kitu ambacho tulisikia kimetokea jana, tukasema twende tuitafute Madafu. Tulifika hadi kule juu tukauliza, wakatuambia.
Kitu gani?
Naomba nikuulize samani, tumesikia
Na hapo wewe kwa nini unanirekodi?
Tukurekodi bwana, kwani sisi tunakurekodi? Hatukurekodi bwana.
Kwa hiyo na mimi mshamba simu yule si anarekodi pale.
Wale sio watu, ile midoli
Mungu wangu unanishtua. Mbona unanishtua hivi? Sasa watu wakati naona watu wale.
kweli. Wale sio watu kweli. Mimi nipo mwenyewe hapa.
Hebu ongea kitu cha point, mimi nataka nione.
Kwa hiyo pale unaona mtu?
Ah ah, visiki wale.
Hamna mtu pale.
Mhm.
Eti dada, samani, tumesikia huku kuna tabia za wanawake wanasagana sagana, sasa hatujajua ni sehemu gani imeshamiri sana Madafu. Tukasema sio vyema tuje tuulize wenyeji wa huku, huenda kuna kitu wakawa wanafahamu.
Hicho kitu nasikia kwako mara ya kwanza.
Kwangu kwani hapa sio Madafu?
Eh. Ah, ndo madafu lakini ndo mara yangu ya kwanza kusikia hilo swala.
Bwana, sio kwamba tutakuwa tumekosea. Gaza mambo
Ah, anaona network yenyewe inasumbua na dau.
dada, kweli kabisa.
Ndo mara ya labda kwa sababu nipo busy asubuhi naingia kazini, narudi usiku, kwa hiyo siwafuatilii kabisa.
Kwa nini unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Na majina mengi sijui hata nikutajie jina gani
Hilo hilo ambalo halijulikaniki sana.
ambalo halijulikani. Lecho.
Lecho, umeolewa?
Mbona maswali mazito haya?
Unajua kwenye maswali ndio kuna kufahamiana. Hatuwezi kufahamiana bila kuulizana maswali, na kuulizana maswali tufahamiane.
Kwamba unatafuta contact,
Hakuna contact za nini? Mimi sikiliza.
unatafuta wasanii, unatafuta nini? Kwa sababu hayo mambo nishapitia, so unavyokuwa unaniuliza uliza mambo mengi nakuwa nashindwa kabisa kuuliza.
Mimi sitafuti contact dada yangu, na mimi sio msanii, sio mwigizaji, sifanyi shughuli za kisanaa. Nakuuliza tu maswali binafsi ambayo yananihusu mimi.
Sasa masuala yangu ya kuolewa na wewe inahusianaje?
Yaani ilikuwa nimesema kwamba nimeolewa au sijaolewa, nina mchumba au sina mchumba, ili mambo mengine yaanzie hapo. Unajua kuna vitu vingi haujaolewa.
Sijaolewa.
Na bila shaka bwana hauna.
Ah, we subutu. Na kasoro gani mpaka nikose mwanaume?
Tume. Oh.
Haya, unataka nikudanganye nipo single? Kasoro gani niliokuwa nayo mpaka nikose mwanaume?
Sawa.
Kuolewa sijaolewa, lakini mwanaume ninaye. Kwa sababu sina kasoro yoyote.
Ila mmoja. Ila mmoja.
Ya, siwezi kuwa na wawili wala watatu, siwezi.
Kwa mfano ikitokea nafasi ya kuongeza mwingine?
Siwezi kwa sababu siwezi kuwachanganya watu wawili kwa wakati mmoja.